Yo, mambo vipi? Na hii ni Sam Media Online TV. Kabla hujafanya chochote tu ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na ukishabonyeza tutakuwa umetisha sana, ili hata siku nyingine midondoko mbalimbali, stori kadhaa zinazozidi kutrend hapa TZ, yani Bongo hapa Tanzania, zipate kufikia kiurahisi kabisa, ewe mfuatiliaji wa Sam Media. Na bila kupotezea muda wako na wakati, habari kubwa, stori kubwa ambayo naenda kudondoshea mezani ni kati ya mchezaji wa ngumi, yani bondia maarufu kutokea hapa Bongo TZ Tanzania, ambaye mwanzo alionekana kama na mbwembwe tu, yani maneno yake yalionekana tu yanatokea mdomoni, lakini kwa vitendo alionekana kama hana vitu vya kufanya, yani hana uwezo wa kufanya, yani hana uwezo wa kupigana, yani maneno yake yalikuwa kiishia mdomoni tu, lakini akienda ulingoni anapigwa tu. Na huyu ni nani? Ni Mandonga, yani ni Mandonga, bondia Karimu Mandonga. Sasa hivi amekuwa ni bondia bora, yani Mandonga ambaye amekuwa kwenye trend ya top stories za michezo siku za karibuni kutokana na pambano lake la Kenya ambalo alishinda kwa kumchapa bondia Daniel Wanyonyi, ambapo sasa amerejea TZ Tanzania na kujikuta akipokea zawadi juu ya zawadi, yani akipata zawadi hii anapata zawadi nyingine tena kutoka kwa wadau mbalimbali walioguswa na sanaa yake. E bwana, Mandonga huu ni baraa sana kutokana na uwezo wake mkubwa anaozidi kufanya. Hapo Januari 18 Mandonga alizawadiwa gari aina ya Nadia, lakini Januari 20 pia akazawadiwa gari aina ya Subaru, na sasa anasema atakuwa akitembelea Subaru huku Nadia akiacha nyumbani ili kwa ajili ya mke wake, yani shemeji mtu, yani mke wake pamoja na mwanae wao wanatumia katika shughuli zao mbalimbali, lakini yeye atakuwa anatumia hii gari nyingine kwenda kufanyia shughuli zake mbalimbali, hata hasa katika mapambano mengine kitu atakuwa anaondoka na gari lake, ambapo hii atakuwa akifurahisha pia watazamaji na mashabiki zake wakimwona Mandonga akiwa na gari lake. Bwana, hii ni Sam Media, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana wewe ni mtu muhimu sana kwetu na support yako ni muhimu sana kwetu.